Yangu jamani, ni rafiki yangu, ni rafiki yangu jamani,
Upite.
Ui, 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 jamani. Mamangu kwa heri. Oh, Naivotoki jamani, Naivotoki. Oh.
Nyumba hii kwa sasa ina msiba wa bibi maarufu sana ambaye anajulikana katika eneo hili la Moivo. Anajulikana kwa jina la Naivotok Matayo. Anakaribia miaka 80 hivi, ambaye siku ya jana alifariki dunia. Lakini leo tumekuja hapa na kuzungumza na familia, na kulingana na mazingira ya kifo chake kwa siku ya jana, alikuwa maeneo ya Sanawari hapo akiwa na wazee wa kimila wakati wanazungumza katika eneo ambalo ni kama baa hivi. Yeye inaelezwa kwa mujibu wa mzee mmoja ambaye nimewasiliana naye hapa kwa njia ya simu, ameniambia kwamba alianza kujisikia vibaya mama huyo na kuanza kulala katika meza kama anainamisha kichwa hivi, lakini baada ya hapo hakuamka tena, na wakaanza kumpepea ili ingalau kuangalia namna ya kumsaidia, huku mama huyo akiwa anatoa mapovu. Lakini baadaye wakapigia jeshi la polisi na kufika eneo lile na wakakuta tayari ameshafariki, na taratibu nyingine zikaendelea kumpeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti. Mama huyu ambaye katika familia hii kwa sasa ndiyo nguzo, lakini kwa mujibu wa taarifa pia tuliozungumza na wahusika katika eneo hili, wanasema hivi tu majuzi amewazika wanaye. Kwa hiyo huenda swala la mawazo na presha limepelekea hayo, lakini kwa sababu masuala mbalimbali ya kidaktari yanafanyika, basi watakuja na majibu kuweza kufahamu nini ambacho kimepelekea kifo chake.
Jana alikuja kama wateja wengine, akawa anahudumiwa na mhudumu wa kwanza, akakaa kule chini, akakaa akanywa bia zake mbili, sijui ni moja, sikujua mimi. Jana nilikuwa nahudumiwa huko nje. Sasa akarudi huko nje anakojoa, akakutana na wale wazee walikuwa wamekaa pale. Wale wazee wakawakaribisha, wakamkaribisha sasa yule bibi. Sasa alivyokaa pale, yule mzee akaniita akamwambia msikilize bibi. Nikaleta bia tatu. Wakaendelea kunywa. Baada kama nusu saa hivi bibi akaanguka chini kwenye, yani akalaza kichwa chake chini kwenye meza. Umeona eh? Nikawafuata wale wazee nikamwambia shida ni nini? Akaniambia bibi shida ni nini? Wale wazee wakanijibu wakamwambia hana shida, yuko sawa. Umeona eh? Mimi nikaendelea na kazi zangu. Nikamfuata bosi wangu. Nikamwambia bibi amezimia pale. Bosi wangu akanijibu akaniambia hana shida, si wako na wale wazee pale watamwangalia. Umeona eh? Sasa mimi nikaa na wasiwasi. Nikawaita wale wateja wale walikuwa hapo, nikamwambia jamani, nyinyi ni wanaume, mbebeni bibi. Mimi nikachukua ile mito pale, tukaenda tukamlaza pale. Umeona eh? Kaa pale nikamwambia jamani, tusaidieni, bibi ni mzito sana, mimi sitaweza. Maana ni mnene kweli. Nikamwambia mimi sitaweza. Tukambeba paka pale, tukatoa mito yangu pale ndani, tukamlaza pale. Nilivyomlaza nikaa nampepea sasa. Yule bosi wangu mwingine akanambia msaidia kumpepea bibi, nikaa nampepea. Nimempepea kweli. Nimempepea haswa. Sasa si ile si Masai, akawa anaongea Kimasai zake, mimi nikamwambia si huyu bibi anaongea Kimasai, mimi simuelewi. Umeona eh? Nikamuita mlinzi. Mlinzi sasa akawa anamsikiliza na yeye akawa hamuelewi. Umeona eh? Baada ya muda kidogo
Wakati amelala chini kabisa.
bosi wangu akanambia mvue viatu, nikamvua vyote. Nikaa nampepea, nikaa kumpepea, nimempepea kweli. Nihangaika naye kweli yule bibi jana, nimempepea haswa. Baada ya muda kidogo nikaona ametulia. Umeona, nikamuita bosi wangu, nikamwambia mbona bibi kama hayuko sawa? Mapigo ya moyo hayaendi tena. Nikamuita na hao wateja wengine wakaja kumwangalia, na hao wazee walikuwa wamekaa naye pale, wakaja kumwangalia wanamshika mapigo ya moyo. Akaniambia bibi ameshakufa. Basi. Yaani kweli niliogopa, mimi mwenyewe nilipata mshtuko. Niliogopa sana. Umeona, kwa mteja kama ule ni wa siku zote anakujaga hapa.
Anakunywa anaondoka. Na kwanza hata jana alikuwa anaondoka. Walivyokuja hivi akutana na wale wazee pale, akamwambia bibi karibu. Mimi nikaendelea kuhudumia kama kazi yangu, nikaendelea kuhudumia. Yaani kweli jana niliogopa sana. Niliogopa. Yaani kwanza hivyo usiku sijalala.
Kwa sababu gani?
Hivi wewe mtu unamhudumia afu ghafla tu aje kufa hapa? Kweli nimeogopa. Nimeogopa usio siri.
Wakati alipoanguka pale chini, unasema alikuwa anaongea.
Yeye alikuwa anakoroma. Alikuwa anakoroma. Baadaye akaanza kuongea, usijue anaongea Kimasai sijui ni kabila gani, nikamuita mlinzi. Hebu msikilize bibi anasemaje? Maana mimi nikawa simuelewi. Umeona eh? Ndio hivyo.
Hao wazee wakati huo wanasemaje sasa?
Wamekaa pale sasa alivyotulia ndio nikamuita mzee, jamani hebu muangalieni bibi. Yule mzee alikuwa amekaa naye pale. Akaniambia bibi akashakufa. Sasa hivyo ndo watu wakao wakajaa. Ndio hivyo.
Ndio polisi walipigwa na nani sasa?
Bosi wangu walienda.
Polisi
Yaani alianguka kama kwenye saa 1 kasoro. Umeona eh? Saa 1 kasoro. Kwa hiyo nimekaa mpaka ile saa 1 kamili mpaka saa 2, yani nampepea tu. Kwa hiyo saa 2 kamili bibi ndo alifariki. Umeona eh? Sasa kwenye saa hiyo saa 2 kamili bosi wangu ndo akaenda sijui polisi. Sasa hao maaskari wamekuja kwenye saa 3 kama na robo hivi. Yaani kwa kweli bibi jana sio kawaida kama anapokuja siku zote. Maana kwanza jana akaagi huko, anakaaga kule chini. Umeona? Anakaaga pale chini anahudumia, anakunywa bia yake moja mbili anaondoka. Kwa hiyo jana kaa anapita hivi akakutana na wale wazee wake pale wakamkaribisha.
sio mtu ambaye ni mlevi.
Hapana. Ni bibi mtu, ni bibi eti si kama miaka 70 80 hivi. Moja tu mbili basi. Hanyagi zaidi.
Tulitoka kufika pale Oloirowua, Mheshimiwa Lembisa akatupa lifti, tukafika pale, tukasema ngoja tuingie hapa tutafute soda. Baada tulipofika pale tukamkuta, akaja akatusalimia, akasema nimefurahi sana kuwaona nyie kwa sababu nyie ni watoto wangu, lakini nataka nimuone mjili ya ukoo mzee Lawrence. Mjili mwenzake akamwambia usiongee naye kwenye baa, subiri uende nyumbani kwake ukamwelezea shida yake. Basi tukakaakaa tukanywa soda pale,
Mlikuwa wazee wangapi sasa?
tuko wawili, yani ile umati wako watu wengi pale. Basi bana, tumeona tuko kame, bibi ameinamisha kichwa, kuinamishia meza, naona mhudumu akampepea hapo. Basi akamzaa ukoo wakafanya sijui na nani, wakainua wakaweka pembeni kidogo, kila mtu ameshangaa kwa sababu bibi anatembea vizuri, anaongea vizuri. Ah, kweli amenikosti sana bwana. Kwa hiyo ndio hiyo tulikuta pale mkao ukaa akamwambia usiongee na huyu bwana. Bwana akafurahi kutuona kwa sababu sisi ni watoto wake.
Alileta malalamiko gani kwenu kama wazee wa mila?
Hajaleta kwetu, ameelezea tunataka ni tumuone yule baba mzee Laure.
Baba yupi? Kwa anaeleza nini sasa aliyokuwa anataka muelezee mzee Lawrence?
Kweli hapo sijajua na shida gani sana.
Kwamba kwenye hiyo familia kuna ugomvi wowote ambao unaendelea, labda ndio huyo mama huenda alikuwa na pressure.
Hapana, anasema tu nataka nina tatizo nataka nimueleze. Basi mkoa ukoo akamwambia hapo usimueleze kwa sababu sio afya ukimueleza mtu kwenye baa. Saa hiyo hiyo tu tumekaa, wala hatujakaa muda mrefu.
Kwa mtu akiwa na mawazo si utajua tu alikuwa na mawazo ama alikuwa ni mtu aina gani?
Ametuambia bana, watoto wangu kama juzi mmekuwa tu nazimia zimia, nimepata mawazo nikawa nazimia zimia, sio ametuambia nimezimia mara mbili, lakini hatukuweka kichwa kwa sababu hajambo kabisa. Bwana anaonekana na mawazo sana.
Kwa hiyo labda pressure ndio imepelekea hiyo yeye kufariki.
Kweli siwezi kujua kwa sababu hujui mwili wa mtu, tumestuka sana. Hiyo bana, unajua binadamu anapotembea anabeba mizigo zake nyingi.
Kwa hiyo wakati alikuwa ameinamisha kichwa chini alifia hapo hapo.
Julius Matayo ni mtoto wa Naivotoki ambaye ni marehemu kwa sasa. Msiba wa mama umenigusa sana kwa kuwa ndo alikuwa kama nguzo, maana tulishampoteza baba. Na baada ya msiba kunigusa jana mnamo saa asubuhi, niliamka, alinipa chai asubuhi, nilikunywa chai, aliingia kwenye mifugo kuwalisha mifugo wake, na baadaye aliendelea na shughuli zake za kulisha mifugo wake, na baadaye kuoga muda wa saa 8 akashuka maeneo ya Sanawari ya juu.
Alienda akakaa, akawa anabadilishana mawazo na wawili na ndugu zake wawili watatu. Katika kukutana nao walibadilishana mawazo, na mimi nikawa nimetokeza Sanawari, nikamkuta saa 11 kakaa maeneo ya baa moja inaitwa Honolulu Sanawari. Yeye katika kukaa kwenye ile baa ya Honolulu Sanawari alikuwa akiongea na mzee mmoja ambaye sikumtambua huyo ni nani. Saa 11 hiyo nilimwacha Sanawari akiwa mzima na mimi kuelekea maeneo ya Iliboru. Sikujua kilichoendelea baada ya mimi kumwacha, ila namo saa 2 usiku nilitoka Iliboru kuelekea maeneo ya Sanawari kurudi nyumbani nikiwa kwenye toyo niliyoichukua pale maeneo ya Iliboru. Baada ya kufika Sanawari nilikutana na mwenyekiti. Nikawa nimesimama eneo mwenyekiti alipo, akaniuliza umetoka wapi? Nikamwelekeza nilikotoka. Akaniambia una simu hapo? Nikamwambia leo sijabeba simu. Akaniambia kuna kitu gani unafahamu? Nikamwambia mimi sina chochote ninachofahamu. Akaniambia mchana ulikuwa wapi? Nikamwambia mchana nilikuwa maji ya chai, nilienda kuchukua majani ya mifugo na gari ya mzee Ole. Nikarudi ndo nimeacha gari kwa mzee Ole nikaenda elekea kule. Sasa akaniuliza wewe unamfahamu, kwa una chochote unachofahamu? Nikamwambia sina. Akaniambia basi twende tupande nyumbani kama unaelekea nyumbani. Kawa tunapanda naye na miguu taratibu kutoka Sanawari, eneo la Sanawari pale kwa Kefas mpaka tulipofika maeneo ya nyumbani kwangu. Hakunieleza jambo lolote zaidi ya kufika nyumbani na kukuta msiba nyumbani. Sikuongea naye, hakuniambia kuna msiba, ni aliondoka tu baada ya kunifikisha nyumbani. Baada ya nami kukuta tukio la msiba nyumbani, basi nikakuta watu wamekusanyana. Sasa nikajiuliza, mama nilimwacha saa 11, kipi kilichompata? Ndio nikaanza kufuatilia. Baadaye nikaambiwa kuna wazee wa mila ambao walikuwa nao wameenda kualilia tatizo lake la kutaka kuuza ardhi yake kwa sababu ya kuwasaidia wajukuu wake ambao walishafiwa na mamaye, ila ikawa kuna mgogoro wa familia ambao walizuia ile ardhi kuuzika. Sasa baadaye na mimi nikasema kama ni hilo, mbona alishanieleza, na nikasema kwamba ngoja tukae kama familia tuone kwa nini sisi tugombane familia wakati ile ni mali yake na ana hatimiliki zote za kuwa ni eneo lake. Ndipo ilipotokea kwamba alivyoenda kuwapelekea wale wazee lalamiko lake, kumbe alipeleka kwa wale wazee lalamiko ili wale wazee waweze kumshauri kwamba atumie njia gani ya yeye kupata mali yake. Sasa baada ya kuona kwamba wale wazee wamemueleza vitu vigumu kwenye mawazo yake, ndio ikampelekea hasira na kuona kwamba hata hana pa kuelekea kwa kuwa yeye ndo mama mkubwa aliyebaki katika familia yetu. Kwa hivyo hakuwa kuna njia yoyote ambayo yeye aliamini anaweza akapata haki yake pasipo kwa wazee hao wa mila. Kwa hivyo baada ya wale wazee kumwambia usitufate kwenye baa wala ya maneno tusiyazungumze kwenye baa, itisha kikao. Pia kikao cha wazee wa kimila vina gharama. Aliona pengine hana hela ya kuweza kupika ama kuwaalika hao wazee na kuwatimizia mahitaji ambao wazee wakifanya vikao vyao vinalazimu kulipwa. Sasa baada ya kuona hilo, akaona kwamba amefeli zoezi lake ambalo alitegemea kwamba lingeweza kuwezekana. Ila mimi niseme tu Mungu amweke salama alipo, kapambana, katusaidia kadri ya uwezo wake. Sisi hatuna tulichomsaidia wala kumlipa, ila Mungu sisi tunamuombea amweke mahali pema peponi, mwanga wa milele umwangazie. Tunampenda na alitupenda. Ni msaada mkubwa kwenye familia hii, kwa sababu hatuna tena kiongozi katika familia yetu. Na migogoro ya ardhi pia, hata ardhi lenyewe linalogombaniwa la eka 10, alisema siku akifa libaki kwa waliong'ang'ania, kwa hiyo asihusike mtoto wake yoyote kudai hiyo ardhi tena. Kwa hiyo na sisi tutafata aliyoyasema na tutayatimiza kwa ile ardhi ya eka 10, tutaiacha kama alivyosema kwamba hahitaji tena. Kwa hiyo mimi hayo ndo yangu. Mimi niseme tu kwamba wanafamilia tubaki, tuombeane, tushikamane, tumuhifadhi kwa heshima zote ambazo zinamstahili, kwa heshima aliyotulea yeye. Alipita mapito tunayajua mengi. Ni kweli hata aliumia kuwazika watoto wake ambao alikuwa ni tegemezi sana kwenye maisha yake. Aliumia, hakuchukua hata mwaka tokea kuzika watoto wake wawili. Kwa hiyo ni kama miezi 5 Ametoka yani kama miezi 7 tokea ametoka kuzika watoto wake ambao ni wapendwa, ambao walikuwa ni msaada kwake. Kwa hivyo alivyoona wale wamekufa, aliona hata wengine waliobaki hawana msaada na ila sisi tunasema tulitamani tumsaidie, basi Mungu kampenda zaidi ya kuona matunda yetu kwa kila mmoja mmoja. Mimi hayo ndo yangu, sina mengi zaidi, ila mengineo tutayajua na tutapata ukweli kuhusu haya yaliyomsibu, ila vyote vinajulikana yaliyomsibu kwamba amefia kupambania haki yake aliyoitafuta. Polisi tumeenda tumepewa RB namba ya kuwakamata hao watu ambao walikuwa nao jana pale, ambao walikuwa nao kwenye hiyo meza, ili kupata ukweli wa jambo ambalo lilikuwa linazungumziwa pale. Sasa bwana mmoja ambaye tulikuwa naye kama kaka yetu akanishauri kwamba alishakufa mzazi wako, hata ukiwakamata wale ukaoji haina cha kukusaidia kwa sasa. Hata postmortem ambao polisi wamesema tumfanyie mama, akaniambia pia tusifanye, tuachane na hiyo biashara, tumpige tu mama sindano ile asivimbe, tumpumzishe, haya mengine Mungu tumwachie. Ana stress sana kwa sababu mtoto aliyomfia wa Dar es Salaam alikuwa kama msaada kubwa kwake, na mtoto aliofariki hapa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa wa mazao kwa Murombo alikuwa pia ni nguzo, kwa sababu chochote alichokuwa anapata, hata akiuza ng'ombe anampa yule hela yake, hata akiuza chochote alichouza anampa yule hela zake amtunzie. Kwa hiyo baada ya yule kufa bila yeye kujua kwamba atawekwa katika hali gani, hiyo imemsaidia sana, kwa sababu alimpenda yule zaidi kuliko Mungu, kwa sababu ya maisha yake aliwekeza kwa yule kakaangu. Lakini kakaangu alikuja akafariki naye kifo cha ghafla ambacho hakufungua mdomo wala kueleza chochote. Kwa hiyo aliona hakuna tena msaada wote, maana walioachwa ni watoto na hakuna anayeweza akamsaidia. Si kwa yote, kwa kifo cha mama yetu na kifo cha kaka yetu Jackson, vyote ni mazingira magumu sana ya kutatania. Yaani hakuna kifo ambacho kina mwelekeo wa kueleweka. Hivi vifo vyote vimetuacha kwenye majonzi magumu sana, kwa sababu yule alitoka nyumbani ya umwi naye akafa, tukamkuta mtoni. Mama yetu naye katoka nyumbani ni mzima, kaenda fia kwenye baa. Sasa hivyo vifo vinatuumiza sana, kwa sababu sasa tumeshawapoteza watoto wanne na mama yetu ni mtoto wa tano katika familia ya watoto 10. Kwa hivyo hivyo vitu vinatumiza, kwa sababu walioondoka ni wakubwa katika familia, kwa hiyo waliobaki ni wadogo. Sasa sisi tunajishikana vipi? Sisi tutaelekea upande gani tuweze kujua kwamba yapi yanayo yaumiza familia yetu? Ila mimi nitamkumbuka mama yangu sana kwa jinsi alivyotupigania na kwa jinsi alivyotulelea na kwa jinsi alivyohakikisha kwamba kivyovyote vile hatapambana kwa adui yoyote ambaye anatusumbua. Alipigana kama mwanaume na alikuwa pia akiheshimika kwa ujasiri aliokuwa nao. Alikuwa na ujasiri wa pekee. Sisi tumempoteza, sisi hatujui tutasimama na nani, ila yote tunamwachia Mungu. Kifo kililetwa na Mungu. Mimi kama Julius naamini kwamba Mungu akinihitaji ndo mwenye mamlaka kunichukua, kwa kuwa yeye ndo alinileta duniani. Haya mengineo yote yanayotusumbua sintayaogopa na sintayajali. Mimi naamini ipo siku Mungu atadhihirika katika hii familia yetu, na haya yote yanayotukuta sisi ni kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi wamebaki wanawake wawili, tumebaki wanaume watatu. Enzi ya uhai wa mama yangu alibahatika kuwa na watoto 10. Kwa ina maana nimebaki mimi huyo hapo na mimi hapa na mdogo wangu ambaye alikuwa sasa hivi anazunguka hapa na watoto wawili wa kike, kwa tumebaki watano ndio.